Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, mitihani alimpata kufikisha ujumbe huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia watu, na hao watu hujulikana kama masahaba zake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo inshallah darasa yetu ya leo tutamwangazia as-sahabi al-jalil Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Jina la Abu Bakr as-Siddiq ni Abdullah ibn Uthman. Abdullah ibn Uthman. Abu Bakr as-Siddiq ismuhu Abdullah ibn Uthman ibn Amir, na ametoka katika kabila ya Quraish, moja katika kabila ya Quraish. Hatutaingilia mengi katika kabila yake. Tunapoangazia masahaba, nataka tufahamu ya kwamba hatutaangazia maisha yao kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao, kwa sababu itachukua muda mrefu, lakini tutaangazia mambo muhimu kuhusiana na maisha yao na matukio makubwa yaliyotokezea katika maisha yao. Huyu sahabi Abdullah ibn Uthman ibn Amir ndo Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abi Bakr ni kunya, Abu fulan, Ummu fulan, kwa lugha ya Kiarabu hujulikana kama kunya. Kisha babake jina lake ni kunya, babake jina lake ni Uthman, lakini hujulikana kama Abu Quhafa. Abu Quhafa. Huyu sahabi alizaliwa miaka miwili baada Amil Fil, miaka miwili baada Amil Fil. Ulama wanasema wulida baada Amil Fil bisanataini wa sittati ashhur, alizaliwa baada ya tukio ya Amil Fil au tukio la Fil baada ya miaka miwili na miezi sita. Na twajua Amul Fil ndio mwaka aliozaliwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Rasul sallallahu alayhi wasallam ni mkubwa wa Abu Bakar for more than 2.5 years, around 2 years. Tayib. Abu Bakar radhiyallahu anhu alizaliwa katika mji wa Makka pia, na urafiki wake, na alikuwa na tabia fulani. Mwanzo tuzungumzie juu ya maumbile yake. Ama Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ukiangalia maumbile yake vile Allah alivyomuumba, alikuwa ni mtu mwembamba sana. Alikuwa ni mtu mwembamba sana kupita kiasi, kiasi cha kuwa akifunga nguo yake ya chini, wajua mtu akiwa na tumbo kubwa akifunga kikoi inashika vizuri, sio? Lakini mtu akiwa ni mwembamba akifunga kikoi inafanya nini? Ina slide. Yeah. Sasa Abu Bakar alikuwa hivyo. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa mwembamba kiasi cha kuwa akifunga nguo ya chini ina slide. Ndio maana ilipokuja hadithi ya Isbal, unajua Isbal? Isbal ni mtu nguo yake kuwa chini ya jicho la mguu. You see, jicho la guu ni ankle, ankle ya mguu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma asfala ka'baini fa fi nar, kinacho mtu ikiwa yuvaa nguo na nguo yake mwanamme yaburuta chini kama mwanamke na inakuwa chini ya ankle ya mguu wake, fa fi nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema. Abu Bakar radhiallahu anhu akawa yafanya bidii nguo yake yoleta juu inateleza, aleta juu yateleza. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya Rasulullah, mimi khalas naingia motoni, hii nguo kila nikileta juu mimi mwembamba ina slide, inakuwa naburuta chini, inafika chini kwa mchanga kama vile wanawake inavyokuwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, we hauko katika hali hiyo. Kwa sababu gani? Ye mwenyewe yafanya bidii kuileta juu nguo, lakini hakuna tumbo ya kuzuia kwa sababu ya wembamba wake. Kwa hivyo hii kisa itakupa taswira ya namna alivyokuwa mwembamba katika maumbile yake. Ulama wasema kana radiyallahu anhu nahifan la yastamsiku izarahu ala hiqwaihi lishiddati nahafatihi, alikuwa ni mwembamba na nguo yake ilikuwa shinda kuzuia. Sifa nyingine, wakana radhiyallahu anhu abyadan, alikuwa ni mweupe.
Wajua, kwa sababu ya jua kuwa kali, kuna baadhi ya watu rangi zao huenda wakawa ni weupe, lakini wakipigwa na jua rangi zao zinabadilika, wanakuwa brown ama wanakuwa rangi ya cream. Lakini kuna baadhi ya watu weupe wao iko katika mwili haibadiliki hata akipigwa na jua namna gani. Ndio mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam weupe wake, kadhalika mfano wa Abi Bakr radhiyallahu anhu, alikuwa mweupe katika rangi yake, alikuwa ni mwembamba. Wa kana qalilu lahmi alwajh, alikuwa macho yake uso wake hauna nyama, ni mwembamba. Uso wake ilikuwa haina nyama, alikuwa mwembamba. Kando na hayo, ghairul ainain, alikuwa na macho ambayo imeingia ndani kwa sababu ya uembamba wake. Kwa hivyo hivi ndio ilikuwa sifa zake kimaumbile. Ama kitabia, alikuwa na tabia ya khairi. Mambo mingi yamekusanyika katika mtu huyu mmoja. Abu Bakar Siddiq kana khuluqu wa ibadatahu, alikuwa ni qimma katika akhlaq yake, katika tabia yake. Faqad jamaa alfadail kullaha au kullaha, amekusanya tabia zote ambazo mu'min atakana nayo utampata yuko naye yeye radhiyallahu anhu arda, namna Allah alivyomuumba. Falam yakun ahadun ashbah bilhabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min, hakuna mtu alikuwa yafanana na Mtume sallam kitabia, kiakhlaq kama Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Sifa zake nini? Kana siddiqan, alikuwa ni mkweli katika maneno yake, alikuwa ni mkweli katika imani yake, alikuwa ni mkweli katika matamshi yake. Kisha ulama wanasema awahan, alikuwa ni anayependa kumrudia Allah tena na tena, yupenda kumwomba Allah msamaha na kumwomba na kumrudia Allah na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tabia yake shadid alhaya, alikuwa ni mtu wa kuona haya sana, isipokuwa inapokuja mambo ya haki alikuwa ni mtu mwingine, lakini kija masala ya kusimama katika haki utamwona ni mkali, lakini kando na masala ya dini alikuwa ni mtu haya mkimya, hata huwezi kujua kama amekuja. Radhiallahu anhu wa ardha. Kathiru alwara, na alikuwa akiepukana na mambo za shaka, mambo ya haramu, mambo ambaye iko na shaka kidogo yuachana naye. Akiona hii kitu kidogo itaniletea shida katika dini yangu, kitu kidogo itaniletea shida katika akhira yangu, saa hiyo hiyo yuacha. Radhiyallahu anhu wa ardha. Katika sifa zake kana haziman, alikuwa ni mtu akiamua ameamua, na upole aliyekuwa nao, lakini alikuwa ni mtu akishaamua ameamua, haizi kurudi nyuma. Alikuwa ni mtu alikuwa na maamuzi alikuwa kali, wanasema goanle. Katika sifa aliyokuwa nayo ni rahiman, na alikuwa ni mwenye huruma sana, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposhika wateka katika vita vya Badr, akamshauri Abu Bakar, tuwafanyeje hawa? Vita vya Badr tumeyashika hawa. Sema Rasulullah, tuwasamehe. Kana rahiman, kana rahiman. Umar alipoulizwa asema hawa si wajua walitufanya nini Maka, kata kichwa. Hivyo ndo alivyokuwa Umar, lakini alisema Rasulullah, tuwahurumie, tuwasamehe. Kana rahiman radhiyallahu anhu arda. Kariman sharifan, alikuwa ni mkarimu, yatoa yatoa yatoa, hakuwa mchoyo, alikuwa ni mkarimu, sharifan, anayeheshimika. Ulama wasema ghaniyan bimalihi wa jahi wa akhlaqi, alikuwa ni tajiri katika mali yake na pia katika heshima yake na pia katika tabia yake, katika khairi na katika mambo ambayo ya kuwafurahisha juu ya Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, lam yashrab al-khamru qat, hata kabla kuwa Mwislamu, watu wakinywa Maka, wakati watu wakiwa Maka wanywa pombe, Abu Bakar hakugusa pombe toka kuzaliwa kwake. Kwa hivyo maisha yake yote Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu hajawahi gusa pombe. Kwa nini? Li'annahu salimu alfitra, akili yake ilikuwa vile Allah alivyomuumba. Kuna vitu aona hii haingia akili. Vipi mtu Allah amemuumba na akili aende akajitafutia uandazimu yeye mwenyewe?
Kwa hivyo akawa yeye yuko mbali na pombe. Qala lam yashrab al-khamru qat, hajawahi kunywa pombe hata kabla kuwa Muislamu. Salimu al-aql, na akili yake ilikuwa imetimia, imesalimika. Walam ya'bud sanaman qat, na katika khairi nyingine Abu Bakar radhiallahu anhu hata kabla kuwa Muislamu hakuwahi kumsujudia sanamu. Yani subhanallah vile Allah alivyomlinda Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah alimlinda kutoka udogo, alikuwa yomwandaa kwa kazi kubwa inayomsubiri. Allah alimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na zina, alimlinda kutokana na kunywa pombe, alimlinda kutokana na kuabudu masanamu. Yote hapa Allah alimlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika masahaba ambao Allah aliwalinda kuanzia udogo ni Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Hakunywa pombe wala hakuabudu sanamu. Wasema ulama, lam yashrab al-khamr qat, salim al-fitra, salim al-aql, lam ya'bud sanaman qat, bal yukthiru tabarru'u minha wa lam yu'thar anhu al-kadhib qat. Kando na hayo, kabla kuwa Mwislamu hajawahi kusema uongo. Abu Bakar Siddiq kabla kuwa Mwislamu hakuwahi kusema uongo. Na sifa hii nani alikuwa naye? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kabla Uislamu alikuwa akiitwa As-Sadiqul Amin, As-Sadiqul Amin. Sasa nafikiri mnaona kwa nini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alielewana na nani? Abu Bakar. Na nafikiri mwafahamu kwa nini Abu Bakar radhiallahu anhu ilikuwa rahisi kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa urafiki wao ukaanza kabla Uislamu. Urafiki wao ukaanza kabla Uislamu, wakawa wako pamoja. Kwa nini? Kwa sababu bird of same feathers flock together. Sijui kama umefahamu msemo wa wazungu, birds of same feathers flock together. Ndege ambao wanaofanana ndio hupeperuka pamoja. Huwezi kuona eagle akienda pamoja na kunguru. Unajua kunguru, kurabu, crow, tuko hiyo hiyo. Ushai kuona wakienda pamoja? La, kwa sababu they are not from the same group. Ikawa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla kuwa Muislamu, yeye na Abubakar wako pamoja. Imagine wote hawajakunywa pombe pamoja, wote hawajawahi kuabudu masanamu, wote hawajawahi kusema uongo, wa hakadha radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo hii ni tabia yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alichaguliwa kuwa mtume. Alipochaguliwa kuwa mtume, watu wa kwanza waliomwamini ni Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Na ushahidi imekuja katika hadith, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume, Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu asema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wama ma'ahu illa khamsati a'budin wa imra'atani wa Abu Bakar. Asema nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kama mtume, alikuwa yuko na watu watano peke yake waliomwamini. Hivyo ndo Uislamu ulioanza, na wanawake wawili, na mmoja wao ni nani? Abu Bakar radhiallahu anhu. Bali mwanamume wa kwanza aliyokubali Uislamu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kushangaa, nani atanikubali? Nani ataniamini? Nani atakuwa ni mwenye kuamini kwamba nimeteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mtume wake? Who will believe me? Lakini Allah akajalia kwamba mwanamume wa kwanza alimwamini ni Abu Bakr as-Siddiq. Na tutakuja usiku wa Isra al-Mi'raj tutaeleza kwa nini aliitwa as-Siddiq. Ni kwamba Jibril alayhi salam, na tutakuja tutaangazia katika darsa ya kesho, Jibril alayhi salam alipokuwa ni mwenye kushuka na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj, akirudi duniani akichukua Buraq kuanzia Bait al-Maqdis wakirudi Makka, Jibril ar-Rasul afurahi, ameona mambo mingi, lakini alipoona yuenda Makka Rasul akashtuka akasema, hivi nikienda Makka nani ataniamini? Who will believe me? Hata wale Waislamu pia nikiwaambia kwamba usiku moja nimeenda Baitul Maqdis nikarudi na nikaenda mbingu ya saba, who will believe me? Jibril akamwambia usijali, Abubakar atakuamini. Abubakar atakuamini. Kwa hivyo alikuwa katika watu wa kwanza waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, kiasi cha kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa kisa siku moja kuonesha imani ya Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bainama ra'in fi ghanamihi ada 'alayha adh-dhi'b faakhadha minhu shah fatalabahu ar-ra'i hatta istanqadha minhu faltafat ilayhi adh-dhi'b faqala lahu man laha yawm as-sab'i wa yawm laysa laha ra'in ghayri faqala an-nasu subhanallah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa kisa, asema kuna mtu alikuwa akichunga kondoo, akaja wolf akawa ni mwenye kuchukua kondoo moja na kumua na kukimbia naye. Katika hali kama hiyo, yule mchungaji hakuridhia, akaenda akamwahi yule mnyama, akamvuta kondoo wake kutokana na yule mnyama akakimbia. Kisha yule mnyama dhib ni mbweha, sio wolf, eh? Simbu hayuko Afrika, wolf. Adhib, mbweha ni fox, sio? Mtaangalia kwa Google baadaye. Tuendelee na wolf. Taif, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema yule wolf, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema akaja yule aliyemchungaji anayechunga, akaona kondoo wake yochukuliwa na kondoo wengine wameanza kukimbia, akasema la, akamfuata akamvuta yule mbweha, akamwangalia akasema, itafika siku tuone nani atamtetea huyu ikiwa mimi peke yangu ndo niko hapo. Masahaba wakashtuka, akasema subhanallah, mbweha yozungumza. Faqala sallallahu alayhi wasallam fa inni u'minu bidhalika wa Abu Bakar yu'min, mimi naamini kwamba hilo lilitokezea na Abu Bakar pia yuamini, na Abu Bakar alikuwa hayuko hapo. Sasa hii yaonesha imani yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa vipi? 100%. He never doubted Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. He never doubted the Quran. He never doubted Allah. Kwa hivyo hii ndo imani yake, na alipojiunga katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa daraja. Na Abu Bakar radhiallahu anhu ametajwa katika Qur'ani, japokuwa si kwa jina lake, lakini ametajwa katika Qur'ani mara tatu. Ile mashuhuri watu wengi wanajua, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza juu ya hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya hijra, alipoenda katika Ghar Thawr, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko ndani ya hilo pango na Abubakar yuko ndani. Sasa wakajificha chini, kwa sababu ile pango ilikuwa mtu akiingia yuingia ndani hivi. Sasa wale wamesimama hapa juu, Abubakar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, law anna ahadahum nadhara tahta qadamihi la absarana, lau mtu ataangalia chini miguu yake atatuona. Na walikuwa wameahidiwa ngamia 100 kuwaua ama kuwaleta dead or alive. Na saa hiyo for the first time ar-Rasul amekimbia mji wa Makka, amefanya hijra kutoka Makka, ameshindwa kumwabudu kisawasawa pamoja na masahaba zake, wakatoka wakaenda Madina, na katikati wakajificha katika pango, na pango ile yuko yeye na Abubakar Siddiq. Abubakar akaanza kulalamika akasema, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamihi la absarana, lau mmoja wao ataangalia tu miguu yake. Alikuwa kuja angalia, hapa hawajaingia.
Lakini leo mmoja angeangalia chini miguu yao, wangetuona tumejificha hapo chini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia, usiwe na wasiwasi. Ma dhannuka ya Aba Bakr bithnain Allahu thalithuhuma. Ya Abu Bakar, una wasiwasi gani? Sisi wawili, watatu wetu ni Allah. Sasa wewe waogopa nini? If Allah is on our side, waogopa nini? Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza hii kisa katika Qur'an. Fi surati Tauba aya namba 40, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana, Allah yuko na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala amemwashiria na Abu Bakar ametajwa katika Qur'an. Sehemu ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Qur'ani Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ni Suratul Layl. Suratul Layl. Bilal radhiyallahu anhu alipokubali Uislamu aliteswa na akapigwa vita na akaudhiwa. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akawa yatumia mali yake kwenda kuwapatia wale wanaoudhiwa, waseme nipatieni huyu, mimi nitamnunua. Hasa aliyekuwa kimchapa Abu Bakr, aliyekuwa kimchapa na kumtesa Bilal, akaja Abu Bakar akamwambia, naomba uniuzie huyu mtumwa, give him to me, I'll buy him from you. Yule akataja pesa kidogo kuonesha kwamba hana haja naye. Yule akampatia, Abu Bakar akampatia. Akasema, ningejua kwamba wamtaka na huyu hana thamani, ningetoa zaidi, au ningeitisha zaidi. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, wallahi ungeitisha zaidi ningekupa, kwa sababu hamu yangu ni Bilal asiteswe. Sasa ikawa si Bilal peke yake, yatafuta kina nani wanateswa, awanunua, kisha ambaye Bilal, you're a free man, wewe nenda utakavyoishi. Na Bilal radhiallahu anhu hakusahau hii khairi Abu Bakar alimfanyia. Lakini kuna siku Bilal alimwambia kitu, alimkumbusha alipokufa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Bilal alishindwa kukaa Madina. Alishindwa kukaa Madina. Asa mimi siwezi, maadamu Mtume Muhammad ankufa, siwezi kukaa Madina. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, naomba ubakie uniadhinie kama ulivyokuwa ukimwadhinia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia siwezi, lakini nakuomba kaa. Abu Bakar, Bilal akamwambia, ikiwa siku zile ulininunua na bado niko chini ya amri yako nitakaa, lakini kama ulinunua ukaniachilia huru kwa ajili ya Allah, basi niache niende. Akawa amemweza, sio? Abu Bakar akamwambia, sasa wewe nenda. And Bilal could not stay in Madina. Akaenda zake jihad. Na aliadhini tena wakati mmoja pindi walipofungua Beit al-Maqdis ilipoingia katika mikono ya Waislamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amzungumzia Abi Bakar Siddiq namna anavyosaidia wale wanyonge. Yaqulu ta'ala fi kitabi, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Allah sema wasayujannabuha al-atqa, na tutamweka mbali huyu mcha Mungu ambaye ni Abi Bakar Siddiq. Ulama wote mufassirin wamekubaliana anayekusudiwa katika hii aya ni nani? Abi Bakar Siddiq. Allah asema wasayujannabuha al-atqa, na tutamweka mbali huyu mcha Mungu kutokana na moto wa Jahannam. Na sifa yake ni ilikuwa lipi? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, mwenye kutoa mali yake. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, na hafanyi hili kwa ajili ya mtu yoyote ili kupata kuneemeshwa, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, afanya haya kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah asema wala sawfa yarda, Allah asema na Abu Bakar tutamfurahisha, Abu Bakar tutamfurahisha. Allahu akbar.
Allahu akbar, wala sawfa yarda. Allah sema we will make Abu Bakar to be very happy. Allah jalla fi ula, kwa khairi aliyofanya, kwa mhanga aliyojitolea na kwa mali yake namna alivyotumia, Allah said he will be happy, na tutamfurahisha. Allahu akbar. Abu Bakar ametajwa sehemu ya tatu katika Qur'an, katika qissati Ifk fi surati An-Nur. Wajua Abu Bakar radhiallahu anhu binti yake Aisha as-Siddiqa ameolewa na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na katika mitihani yaliyompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ghazwati ya Bani al-Mustaliq ni kwamba Aisha radhiallahu anha alikuwa na mkufu, na sasa hiyo alikuwa ni mdogo, alikuwa bado hajapata mwili, hajapata nyama katika, alikuwa hajapata mwili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ada yake alikuwa akirusha kura, yule katika wake zake yule anayemwangukia yomchukua yoenda naye jihad. Sasa ile kura ikamwangukia, bahati nasibu ikamwangukia nani? Naam, Aisha. Wakaenda jihad na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupambana na Mayahudi katika vita vya Bani al-Mustaliq. Katika sehemu kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata nusra wakaamua kupiga kambi mahali, asubuhi waende zao Madina. Aisha radhiallahu anha asema na Samia walikuwa wakitengeneza khodaj. Khodaj ni kama tent ndogo juu ya ngamia, ili mwanamke akiwa juu ya ngamia awe free aweze kuvua hijab, ama awe free asipatwe na joto, asifinike uso. Kwa hivyo wasema wakati huo nilikuwa mwembamba. Sasa masahaba wakaja wakaweka ngamia chini, kisha wakabeba ile kitanda ambayo juu yake ni kama tent, wakaibeba wakaweka chini. Waliponiweka chini pale, baada hapo mimi nikaenda kutimiza haja zangu za choo. Asema nikafika pale, nilipofika pale nikarudi katika tent, na masahaba walikuwa waibebe ile tent wairudishe juu ya ngamia, kama kitanda juu ni tent, wamweke juu ya ngamia. Anasema wakati huo nilikuwa msichana mdogo, sijapata mwili. Sasa they could not differentiate kama niko ndani ama siko ndani. Asema lakini nilipoingia kwa tent nikikaa ni tahassast, nikashika shingo yangu kuangalia chain mkufu, nikiangalia pale nikasema hakuna. Asema nikafunga safari kurudi kule nilipoenda kukidhi haja, nilipoenda kufanya choo. Asema katika mazingira kama ile nikatafuta nikatafuta nikakosa, nikaenda zangu. Nilipofika pale ile sehemu naona watu wote wamefanya nini, wameenda. Asema nikifika pale nasema labda watu, na wale masahaba walikuja wakabeba lile kitanda juu yake ni tent, wakaibeba wakaweka juu ya ngamia wakaenda, wakijua kwamba yuko ndani. Baadaye ikatokezea mtihani pindi Aisha radhiallahu anha aliporudishwa Madina, wale wakaenda wakaenda mpaka wakaingia Madina, na watu wote wajua kwamba Aisha yuko juu ya ngamia. Lakini mtihani uliotokezea ni kwamba kulikuwa na sahabi mmoja, na huyu sahabi alikuwa na udhaifu, alikuwa na uzito katika usingizi, alikuwa akilala hamki haraka. Si mnajua katika kila family kuna watu wakilala hata mwizi akiingia akibeba yeye hana habari. Naona kuna wengine wanaangaliana. Tayib, kuna watu wengine ni wazito katika usingizi. So kuna sahabi mmoja alikuwa na uzito katika usingizi wake. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hakuna tabu, wewe bakia, maliza usingizi wako, kisha baadaye njoo nyuma, angalia kama mtu amesahau kitu nini, beba utuletee Madina, kwa sababu watu wakiwa katika msafara wanasahau vitu, sio? Sasa huyu akifika pale amona Aisha ameachwa pale, asema na alikuwa yuanijua kabla hatujaamrishwa kuvaa hijab. Asema ma zada ala hadha, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala fa anakha li, akashuka kutoka ngamia akamwinamisha ngamia, nikapanda ngamia na hakunizungumzisha zaidi ya hapo, akashika tukaenda Madina. Sasa munafiqin Waona Madina, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mke wake Aisha yualetwa na kijana. Munafiqin wakapata walichotaka, wakaanza kusema hawa munafiqin, waona Aisha ametafuta kijana mdogo, hataki mzee. Mtume Muhammad ni mzee, tafuta kijana mdogo amshughulikie. Zina, fahisha. Habari ile ikaenea Madina nzima, everyone knew in Madina, it was the talk of the town. Aisha radhiallahu anha, tutakuja tutaangazia qissati ifki tutakapomwangazia. Long story short, mahali ninaporudia, mahali Abubakar alipotajwa katika aya hii ni kwamba alikuwa na kazini yake, jamaa yake julikana kwa jina Mistah, na huyo Mistah akawa yeye mwanzo alikuwa hana mali, alikuwa akisapotiwa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, na katika hali kama hiyo akaanza kubadilisha maneno akisema kwamba waona yule binti, huu msichana familia yangu, lakini amezini na ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na it is Abu Bakar who takes care of him. Na kawaida watu huwa ni wapole, lakini ukiwakosea watoto wao huwa hawawezi kustahimilia. Maudhi unaofanyia wao wako tayari kuyapuuza, lakini maudhi yale yale ukiwafanyia watoto wao inakuwa ni vigumu sana. Abubakar radhiallahu anhu akakasirika, akamwambia, wewe Mistah, familia yangu maskini wewe ulikuwa na kuangalia na kusupport, wewe ndio utakana unitetee, wewe ndio uko mstari wa kwanza kunisingizia na kueneza machafu na aibu, tena maibu iliyokuwa chafu juu ya mtoto wangu. Kando na kwa mtoto wako pia ni familia yako, kando na kwa familia yako pia ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huku nionea mimi haya, hukuweza kumwonea haya Mtume Muhammad, kwa nini waeneza machafu kila mahali? Mistah akikaa asema, ah, yule ulimwona amefanya vipi, yule Aisha kadha kadha, safu moja na munafiqin. Abubakar akakasirika akasema, wewe hatuna story tena, tumekata, usingojee kitu kutoka kwangu. Baadaye Allah akaleta nusra, na tutakuja tutaangazia katika maisha ya Aisha radhiallahu anha. Zikashuka aya zaidi ya 10 au 13 katika Qur'an, Allah yueleza kwamba Aisha ni msafi, hajazini. Ndio maana ulama wanasema mtu yoyote anayesema Aisha amezini ni kafir, kwa sababu Allah mwenyewe katika Qur'an anasema hajazini. Sasa nani mkweli, wewe ama Allah? Ndipo ulama akasema ukisikia mtu yoyote anasema Aisha amezini ni kafir, kwa sababu amekataa Qur'an, amemkadhibisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema Aisha hajazini, wewe asema Allah hajui Aisha alizini. A'udhu billah, antum a'lamu am Allah? Nani anayejua zaidi? Allah jalla fi ula. Sasa Mistah, Abu Bakar akasema bas, I'm done with him. Allah akashukisha aya. Aya hizi zikaangazia hii kisa na tukio hili. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akaangazia vitendo aliyofanya Mistah na uamuzi aliyofanya Abu Bakar radhiallahu anhu. Lakini Allah akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah sema, na isiwe wale ambao wana fadla, yani Abu Bakar kati yenu na wasaa, na Allah amewafungulia riziki, aache kuwasaidia familia yao ambao ni maskini, walikuwa wakiwasaidia watu waliofanya hijra kwa njia ya Mwenyezi Mungu, msiache kuwasaidia. Ama makosa waliofanya, waliafu waliyasfahu, forgive them and start a new page. Kisha Allah yamuuliza Abu Bakar, ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamupende Allah wasamehe? Si nyinyi pia mwanikosea? Basi msamehe Abu Bakar, msamehe Mistah, na mimi nitakusamehe. Allah alipouliza swali hili, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamupendi na mimi niwasamehe? Abu Bakar akaanza kulia, akaanza kulia.
Akasema bala ya Rabb uhib, bala ya Rabb uhib, bala ya Rabbi uhib. E Mola, wallahi mimi napenda, napenda unisamehe. Akamsamehe Mistah, akamwita akamwambia, haya, kuanzia leo njoo chukua pesa zako. Sasa aya hii ni aya ya tatu katika Qur'ani iliyomwangazia Abi Bakr Siddiq. So Qur'ani imemwangazia Abi Bakr Siddiq sehemu hizi tatu: Suratu Tauba, Suratu Layl na Suratu Nur. Suratu Tauba inagusia katika hijrati Nabii sallallahu alayhi wasallam, idh huma fil ghar. Suratu Layl yazungumzia sadaka yake na namna alivyokuwa akisaidia waliofungwa ama alivyokuwa akisaidia watumwa. Mfano wao ni nani? Bilal radhiallahu anhu. Sehemu ya tatu ni Suratu Nur katika qissati Ifk, Allah akimwambia Abi Bakar amsamehe Mistah na kamba hakufanya, forgive and forget, start new. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra. Kwa hivyo kusilimu kwake ni hivyo, lakini yeye alipoingia katika Uislamu, mwajua ya kwamba alienda kuwaita marafiki zake. Mwajua ni nani alimlingania katika Uislamu Uthman bin Affan? Naam, Abu Bakar radhiallahu anhu. Imagine thawabu zote Uthman aliyokuwa nayo inamrudia nani? Abu Bakar Siddiq, kwa sababu yeye ndo alimlingania katika Uislamu. Imagine mimi ni Mwislamu, walillahi alhamd, babangu amekufa katika Uislamu, walillahi alhamd, babu yangu. Imagine yule ambaye alikuwa sababu ya babu yake Jamaluddin, babu yangu kama ni wa 10 au 20, aliyekuwa sababu ya yeye kuingia katika, kwa sababu there must be a starting point, sio? Hatukuzaliwa katika Uislamu, yani kuna mahali Uislamu ulianza katika familia yangu, katika ukoo wangu. Wajua ya kwamba yule aliyefanya kule juu ana thawabu yangu, na mimi kwa msikiti wa jamii leo natoa muhadhara na thawabu yake. Sasa imagine khairi yote aliyofanya Uthman radhiyallahu anhu, yote inarudia katika mizani ya nani? Abi Bakr Siddiq, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema addalu ala khairi kafa'ili, addalu ala khairi kafa'ili, anayelingania watu katika khairi ni mfano wa mtu aliyofanya hiyo khairi. Hakumlingania katika Uislamu Uthman peke yake, alikuwa sababu ya Abdurrahman ibn Auf kuingia katika Uislamu. Allahu akbar! Laiti ingekuwa hiyo peke yake, huyo hawa wawili peke yao, alikuwa sababu ya Talha ibn Ubaidillah kuingia katika Uislamu. Laiti ingekuwa hapo peke yake, alikuwa sababu ya Zubair, alikuwa sababu ya Saad kuingia katika Uislamu. Na angalia, mkiangalia hapa Saad na Abdurrahman hawa ni katika ashara mubashirina fil janna. Kam lahu min alhasanat, yani wewe fikiria na thawabu kiasi gani? La adad wala. Mwenyezi Mungu amtakabalia. Katika nukta muhimu ambayo tutaangazia kuhusiana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni ibada aliyokuwa akifanya, ibada yake. Alikuwa ni mtu akifanya ibada nyingi sana. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa pamoja na masahaba, akauliza swali, man asbaha minkum alyawma saima, nani kati yenu hapa amefunga? Nani amefunga? Qala Abu Bakar, ana, mimi ya Rasulullah. Sawa. Baadaye Rasul akauliza, man ittaba minkum alyawma jinaza, nani kati yenu amefuata janaza? Wakiangalia Abu Bakar asema ana, leo nimeona janaza nikafuata, nikaswalia, nikazika. Ikiwa amekaa Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza, faman at'ama minkum alyawma miskina, leo nani ameona mahali kuna maskini akampatia chakula akamlisha? Wakiangalia na Abu Bakar angalia chini, anasema ana ya Rasul, mimi nimefanya. Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza swali lingine, faman aada minkum alyawma marida, Nani ambaye alipata kwenda kumzuru mgonjwa? Qala Abubakar, ana. Amali ngapi hizo? Nne in one day. Asubuhi hapo kabla dhuhur haijafika, ameswalia janaza, ameamka, amefunga, ameswalia janaza, akazika, akafuata janaza, akazika. Kando na hayo akawa ni mwenye kulisha maskini, na akawa aliposikia kuna mtu fulani mgonjwa, akaenda mgonjwa akamtembelea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Amali hizi Mslamu hafanyi kwa siku moja akaweza kuifanya kwa pamoja, ila Mwenyezi Mungu humbashirika ni mtu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Hasa nawapa nasiha hasatan wale ambao wafunga wapenda kufunga Jumatatu ama Alhamisi. Mimi najua some brothers wameform WhatsApp group ya kujua kama kuna janaza Jumatatu ama Alhamisi. Kuna WhatsApp group wamefanya ndani, wanatangaza kuna janaza Masjid Nur, kuna janaza Masjid Salam hapa Nairobi. Wanaambiana kwa sababu Jumatatu kama wamefunga, wajua kwamba kuna janaza, wataenda pia hospitali wakazuru wagonjwa na watoe sadaka, waende wakalishe maskini. Wanatafuta kufanya amali ngapi? Nne hizo. Kwa nini watafuta kufanya amali hizi nne? Kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, amali hii haikusanyiki kwa mtu mmoja ila huingia peponi. Kwa hivyo wewe kama una tabia kufunga sunna au labda ni Ramadhan ukasikia kuna janaza, nenda. Kama unajua kuna mtu familia yako jirani mgonjwa, nenda kamzuru, kisha tafuta mtu maskini umlishe. Na si lazima umpeleke hoteli kubwa kubwa kama huna pesa. Kuna vijibanda vidogo vidogo. Au huwezi, waweza kununua mkate, maziwa, tafuta hawa watu wako barabarani, ambia chukua hii, chukua hii. Kwa nini wafanya haya yote? Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema amali hizi nne hazikusanyiki kwa mtu mmoja illa dakhala aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kufanya hizi amali alizozifanya Abu Bakar. Tuko tayari inshallah? Amali ngapi hizi? Ya kwanza Rasul auliza nani amefunga. La pili, nani amefuata janaza. La tatu, nani amelisha maskini. La nne, nani amezuru mgonjwa. How many? Tuko tayari kufanya? Maneno ya Mtume si uongo, asema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, amali hizi nne hazikusanyiki kwa mtu ila huingia janna. Kwa hivyo hivi ndio alivyokuwa yuko mbele katika ibada. Haya ni sifa zake kwa jumla, alivyokuwa bidii katika ibada, alivyotajwa katika Qur'ani. Lakini kesho insha Allah tutaangazia kwa undani mambo ambayo matukio muhimu yaliyotokezea katika maisha yake. Mathalan, alipokufa Rasul sallallahu alaihi wasallam, nani ambaye aliyeleta utulivu katika Madina? Everyone was panicking, kila mtu ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Uthman radhiallahu anhu asema la, aliyesema Rasul amekufa nitamkata kichwa. Kuna mtu aweza kusema? Abu Bakar akamwambia, wewe Umar, kaa chini. Umar akakaa, aliogopa. Rasul alipokufa chaos ikatokezea, watu wakaanza kutoka katika Uislamu. Lakini alisema man kana Muhammadan fa inna Muhammadan, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Anayemwabudu Muhammad basi Muhammad ashakufa, lakini anayemwabudu Allah, Allah yuko hai hafi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amekufa Jumatatu, wasema tuchagueni kiongozi, hatumziki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Monday Mtume amekufa saa 4 saa 5 wakati wa dhuha, hakuzikwa Monday. Tuesday ikafika, hakuzikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul alizikwa on Wednesday, siku ya Jumatano. Kwa nini? Kwa sababu hawakutaka kumzika na hakuna kiongozi. Lakini kutakuwa na pressure, wakisema tuamue haraka tuchague kiongozi Ili tumzike Rasul haraka haraka, sio? Tutaangazia namna alivyochaguliwa kuwa khalifa. Hatuwezi kumpatia haki yake Abubakar kwa jisali moja, lakini jambo ambalo tutaweza ni tutagusia kidogo kidogo juu ya maisha yake na matukio muhimu. Lakini katika mambo ambayo hatuwezi kusahau juu ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ni kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa yafanya bidii kuwalipa watu kwa khairi waliofanyia. Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana Abubakar, na alikuwa hafichi, na alikuwa yajua. Amr ibn As radhiallahu anhu asema, siku moja nilimtukujia Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamuuliza, ayu nas ahabba ilaik, katika wanadamu leo dunia hii wapenda nani? Rasul akasema Aisha. Sasa sikusudii wanawake. Faqultu min arrijal, qala abuha, nampenda babake. Ni kipenzi cha nani? Cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu katika khairi ambayo aliyofanya ni kwamba alijitolea kwa hali na kwa mali kumsupport Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba muniruhusu niwasomee hadithi namna Abu Bakar Siddiq alivyokuwa akimuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna amanna an-nasi alayya fi suhbatihi wa mali Abu Bakar, kama kuna mtu amenifanyia wema na ihsani na he was good to me kwa mali yake na kwa urafiki wake na kwa wema, ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati lattakhadhtu Aba Bakr walakin ukhuwat al-islam wa mawaddah. Rasul sallallahu alayhi wasallam katika khutba yake ya mwisho alisimama juu ya mimbar akaambia watu, Abu Bakar radhiallahu anhu hakuna mfano wake, khairi alionifanyia, wema alionifanyia sitawahi kusahau. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam aeleza, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabt wa qala Abu Bakr sadaq. Allah aliponituma kwenu kama mtume, nyote mlikuwa na shaka na mimi, isipokuwa Abu Bakar hakunishuku, akanambia kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wawasani binafsihi wa mali, kando na kuniamini amenikuwa ni mwenye kunisupport kwa mali yake na kwa nafsi yake, kiasi cha kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, alipotaka kununua ardhi ya msikiti wake, alichukua pesa kutoka Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mimbar ya waaga watu, mara ya mwisho azungumza na watu akasema, wama li ahadin indana yadun illa waqad kafainah, hakuna mtu amenifanyia favor ambaye sijamlipa. Nyote mko hapa, Abu Bakar, Uthman, Ali, hakuna mtu aliyenifanyia favor ambaye sijamlipa, kila mtu mnamlipa. Ma khala Aba Bakar, isipokuwa Aba Bakar, fa inna lahu indana yadan yukafiuhu Allahu bihi yawm alqiyama. Mtu ambaye nimeshindwa kumlipa ni Abi Bakar, nimeshindwa. Fa inna lahu indana yadan yukafiu Allahu bihi yawm alqiyama wama nafa'ani mala ahadin qat ma nafa'ani mali Abi Bakr radiyallahu anhu.
Kila mtu nimemlipa, lakini wewe Abubakar nimeshindwa kukulipa. Wama li ahadin indana yadun illa waqad kafainah, hakuna mtu amejaribu kunifanyia wema ambaye sijamlipa. Ma khala Aba Bakr, isipokuwa Aba Bakr. Fa inna lahu indana yadan, kwa hakika huyu amenifanyia mazuri mengi, nimeshindwa kumlipa, nimeshindwa kumlipa Abu Bakar. Yukafiu Allahu bihi yawm alqiyama, nimemwachia Allah amlipe Abu Bakar Siddiq. Huyu ndo Abu Bakar Siddiq, huyu ndo yule aliyejitolea kwa hali na mali. Huyu ndo sahabi ambaye Ar-Rasul asema kama kuna mtu nimeshindwa kumlipa, hakunipimia wakati wake, hakunipimia mali yake, hakunipimia nguvu yake, hakunipimia lolote. He was with me throughout. Na nimejaribu kumlipa Abubakar, nimeshindwa. Abubakar radhiallahu anhu aliposikia hivyo akaanza kulia, akasema, ya Rasulullah, mimi na mali yangu yote ni yako. Hadha huwa Abubakar Siddiq. Huu ndo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kisha aje mtu amtukane, kisha aje mtu amseme kwa ubaya, kisha atokezee jitu aseme Abubakar ni kafir, waliyadhu billah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, haya ndio ilikuwa maneno yake ya mwisho kabla kufa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atukusanye peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abi Bakr as-Siddiq. Ikhwani fillah, ni mengi yamesalia kumwangazia Abi Bakr as-Siddiq, lakini leo tumezungumzia namna alivyotajwa katika Qur'ani na ukweli wa imani yake na namna alivyojitolea kwa mali na namna alivyokuwa akimsupport Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na namna alivyomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuwa shaka naye. Katika darsa iliyosalia tutaangazia baadhi ya matukio muhimu katika maisha ya Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutakutana kesho baada salati al-asr sehemu hii. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.